Unavyoona hapa kwenye huku mwishoni kuna show desktop icons. So hapa okay. Mpenzi mtazamaji wa Romy Silver Romy Yoga Channel, karibu tena kwenye kipindi cha leo. Leo nataka nikufundishe ni namna gani unaweza ukahide icon zako zilizoko kwenye desktop. Kama unavyotazama hapa, icon zangu hapa zinaonekana namna hiyo. Kwa mfano nikizikuza, unaona hapa desktop imejaa makorokoro mengi, mauchafu uchafu kwenye PC yangu. Hivyo nikitaka niweze kuzificha ili mtu yeyote akija asielewe kwamba nini kinaendelea kwenye kompyuta yangu, ninafanyaje? Twende pamoja. Kitu cha kwanza utakachokifanya, uta click right hapa kwenye kompyuta yako keyboard. Hizi keyboard za kompyuta zina karibu na hii, unapokuwa unagusa kwenye mouse hapa unakuwa hizi button mbili ya right na left. Ukibonyeza ya left, ukibonyeza ya right unaletewa vitu kama hivi. Sasa wewe utakachofanya utabonyeza right button hii, utabonyeza hii button ya kulia, una right, tunaita right click, una right click hii button. Uki right click inakuletea kitu kama hichi, inakuletea view, sort by, refresh, paste, paste shortcut, new, display setting, personalize. Wewe utakachokifanya hapa ili uweze kuficha hizi icon zako, desktop yako ibaki plain, ibaki empty, utakuja hapa kwenye view. Ukija kwenye view utaona hapa wanakuonesha large icon. Ukiklik kwenye large icon wanakuletea icons hivi zinakuwa kubwa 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 kubwa. Ukiklik kwenye medium ndo hizo za size ya kati. Ukiklik kwenye small icon ndo hivi vidogo kabisa, lakini ukiklik kwenye auto arrange icon hapo ni kwenye issue ya arrangement. Sasa hapa huku chini kabisa unaona kuna show desktop icon, kuna tick. We una click hapa pala, icon zako zinapotea. Unaona zimeshapotea. Kwa hiyo hata mtu akija akijitokeza sehemu hataweza kuona kitu chochote, labda ulikuwa hautaki aweze kukiona kitu chako kilichopo kwenye folder fulani. Mimi desktop yangu ndo kama unavyoiona iko plain, imebaki ile picha ambayo nimeweka tu kwenye screen ya kompyuta yangu. So hapo ukitaka kurudisha icon zako, kwa hiyo hii unaweza ukaitumia pale unapokuwa unataka labda watoto wasichezee kompyuta wako, wafungue fungue mafaili yako, unaacha umezifisha icon, unaacha hapo, au unaacha umezima tu kompyuta, au kwa ajili ya kuwa unaonesha tu kioo chako cha screen ya kompyuta yako, unaweza ukazificha ili pawe panaonekana pasafi. So ukitaka kuzirudisha uta right click tena ikuletee tena hapa kwenye view. Ukiclick view hiyo hapa unaweka kasa kwenye view, hicho kijimshale tunakiita kasa, ndo unaweka hapo hiyo kasa yako hapa kwenye view, inakuletea hizi options mbalimbali. Unavyoona hapa kwenye huku mwishoni kuna show desktop icons. So hapa mwanzoni tulivyo click palikuwa kuna tiki, lakini sasa hivi hakuna tiki. Kwa hiyo uta click tena hapa, ukiklik icon zako zinakuja hivi. Kumbuka hapa icon zetu tulikuwa tumeziweka kwenye small icon, kwa hiyo tunataka kuziweka kwenye medium icon ili tuweze kutazama vizuri. Ni wewe tu unavyotaka iwe. Mimi nataka hizi za medium icon. Kipindi chetu leo kimeishia hapo. Asante kwa kutazama. Usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Usisahau kuwa chaneli yetu inadili na mazoezi mbalimbali, na mtu anayeonyesha mazoezi hayo ni mimi hapa, mimi mwenyewe ninaye kufundisha haya madude mengine mengine, makorokoro yote haya ya kompyuta. So na mazoezi pia nitakuwa na kufundisha, usijali. Nashukuru sana kwa kutazama video hii. Usisahau kugusa kengele ili uweze kupata notification baada ya kusubscribe. So asante sana, thank you so much. Welcome again to watch the next video. Kwa heri.